Ma kana yarzauka lau kunta barran, weye mtoto we, wamehangaika wazazi wako wakati wa uchanga wako, wamepoteza walivyokuwa wanatafuta kwa kukuhudumia weye. Leo ushakuwa mkubwa, unawaasi wazazi wawili, uelewani nao. Sasa kama utawatendea wema wazazi wako, wewe unapoteza nini? Hasara yako wewe kuwatunza wazazi wako iko wapi? Kwa hiyo ni swali, maana yake ni kumwambia anayeulizwa swali, unavyofanya sivyo. Watu wa sasa wana lugha za mkato, tunaambia unazingua, sio poa mshikaji wangu, sio poa, ndo maana yake. Wa huwa dhammun wa tawbikhun, lugha kama hii ni lugha ya kumbeza mtu na kumuumbua, yani hayuko sawa, si muungwana, hajafanya maamuzi sahihi. Wa tajhilun, na pia ni kumtia ujingani, kwamba huyu jamaa mjinga kweli kweli, yani anaacha vitu vyenye faida kwa kufanya vitu ambavyo vina hasara na yeye hapa na anakokwenda. Mpumbavu mkubwa. Bimakani almanfaa, huyu ni mjinga halafu mpumbavu, mahala pa kunufaika yeye mwenyewe ndo anayejiweka katika hasara, anayejiondolea yale manufaa. Muamini Mola wako, tumia dunia yako kwa kuitengeneza akhira yako, vitumie alivyokupa Mola wako kwa kutaka radhi yake aliyekupa. Hupotezi kitu ukitekeleza haya maagizo, wewe ndo una gain, hulose kitu. Lakini mtu mjinga mpumbavu haelewi manufaa yanayopatikana kwa hivi, na anachofanya kinakuwa ni cha madhara kabisa, kinamdhuru hapa alipo na anakokwenda pia. Wa kana Allahu bihim alima. Imemalizia aya kwa kusema Allah anawajua viumbe wake, anawajua wale wanaojifahamu wakajituma kufanya kwa ajili ya yenye faida nao na ya akhira, na anawajua wapumbavu wanaopoteza wakati wao na dakika zao wakafanya mambo yanayowahatarishia maisha yao ya milele, wakajipeleka wenyewe katika adhabu. Allah anawajua viumbe wake, ndo kawaweka hapa kusort out wepi watastahiki kwenda peponi, watajulikana kwa uthibitisho wa kile walichofanya. Wepi watastahiki waende motoni, watajulikana hapa kwa uthibitisho wa kile ambacho hapa wanafanya. Allah anawajua viumbe wake. Na maneno haya ya kumalizia, wa kana Allahu bihim alima, Allah anawajua viumbe wake. Waidul lahum, hii ni makamio, ni lugha mbaya Allah ametoa, bila iqabi, kwamba anaahidi atawaadhibu, atawaadhibu. Haimkiniki awaumbe, awaneemeshe, awaengese, awape muda wa kutosha, halafu waishi kijeuri jeuri tu, kikibri kibri tu mpaka wanaondoka. Atawaadhibu. Sayujazihim bima amilu, wallahi Allah atawalipa kwa mujibu wa wanachokitenda sasa hapa. Kama hawafahamu sasa hivi, kunakuja wakati watafahamu, lakini watakapofahamu hawatakuwa tena na chansi ya kujirekebisha. Watafahamu, watajuta. Allah atawalipa kile ambacho hapa duniani ndicho walichokifanya. Tunamalizia na aya hii inayofuata ya mwisho, inna Allaha la yazlimu mithqala dharratin, Allah ni mwadilifu, hatodhulumu kiumbe wake yoyote kwa kitu hata kilicho na uzito wa dharra. Dharra ni kitu kidogo cha mwisho. Kuna tafsiri nyingi, lakini kubwa mbili. Wengine wanasema dharra ni ile atom kwa vitu vya mada au cell kwa vitu vyenye uhai. Umbo kubwa la kiumbe mkubwa limejengeka kwa cells moja moja, na cell ni kiumbe kidogo cha mwisho ambacho hata kwa jicho tupu huwezi kukiona peke yake, mpaka utumie vitu vya kukuzia ndo unaona.
Na nyingine dharra, wanasema kama unaweka mkono wako chini, huu kiganja kitupu chini kwenye mchanga, halafu ukaunyanyua, bila shaka kutakuwa kuna vichembe vidogo vidogo vya mchanga vimeganda kwenye ngozi yako. Kwa hiyo kila kimoja kile kilichoganda hapa ndo dharra, maana chembe kubwa yenye uzito ukiondoa mkono itadondoka chini, lakini vile vinavyoganda hapa kwenye ngozi yako kwa mujarradi wa kushika na kunyanyua, zile ndo dharra. Sasa kama ni amali yako umefanya, iwe ya kheri au ya shari, ina uzito kama ule wa dharra. Allah anasema mpaka hicho anarekodi, hatupi kumbukumbu. Wa in kana mithqalu habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Hata kama amali ya mtu ina uzito wa punje ndogo ya khardali, tutaileta siku ya Kiyama, na tunatosha sisi kuwa ni wahasibu wazuri, hatupotezi kumbukumbu. Kwa hiyo Allah anasema si dhalim. Hapa duniani mko mahala pa kufanya kazi, mmetengewa siku maalum, siku ya malipo ya kazi zenu. Kazi zenu zitakuwa zina matokeo ya upande wa kulia au wa kushoto, kheri au shari. We chochote utakachofanya hapa, huko mbele unakikuta tu ni chako wewe, na lazima ulipe. Inna Allaha la yadhlimu mithqala dharratin, Allah hatudhulumu amali hata yenye uzito wa dharra. Mithqal ni uzito, yani la yabkhasu ahadan, Allah hatompunja yoyote. Vitu vyako vingine vinakuwa vinapotea, havijulikani vimehifadhiwa wapi. Kwa Allah hakuna hivyo, kuna utunzaji mzuri sana. Inna Allaha la yabkhasu ahadan, Allah hampunji yoyote, yani hampotezei kumbukumbu za kazi zake. Min amalihi, katika amali zake alizofanya duniani, shay'an, hapotezi hata kitu kidogo. Walau kana waznu dharratin, hata kama hicho kitu kina uzito wa dharra. Wahia, na hiyo dharra, alhabaatu, ni ile punje ndogo ya vumbi. Wadhalika, na hiyo ala sabili tamthili, Allah kapigia mfano tu, punje ndogo ya vumbi lile lilomo ndani ya mchanga, anakusanya mpaka hivyo. Kama ni vyako utavikuta vyote, viduchu viduchu na vilivyochuchuka na makubwa makubwa, yote unakusanyiwa mwenyewe. Kaongea kwa lugha ya mfano kwamba amali zenu mnazofanya hapa duniani zinatunzwa vizuri sana, hapapotei chochote. Katumia mfano huo Allah tanbihan bilqalili ala alkathiri, anakutanabahisha weye kwamba hivi viduchu viduchu hatupi, seuze makubwa makubwa tena mnayofanya. Hivi viduchu viduchu hivi vyenu hapotezi, seuze tena makubwa makubwa yanayoonekana. Kwa hiyo mwenye akili ajichunge mwenyewe, awe mwerevu kutumia dakika zake vizuri, alafu pia anatakiwa awe mahiri katika utendaji wa amali zake. Efficiency ina mata, unatakiwa ufanye kazi zako kwa ufanisi wa hali ya juu, tena ziwe nzuri, na ujiepushe kufanya mbaya mbaya. Mbaya mbaya ndogo ndogo unazofanya mara kwa mara, zikikusanyika kwa muda mrefu zitakuja kuwa rundo la mzigo, takulemea. Toonyo hilo, ochunga kufanya fanya vitu vya ovyo vya ovyo, vinakusanywa hivi na miaka inaenda, we unafanya tu vitu vya ovyo. Siku ya kuja kuonyeshwa mkusanyiko wake utakuchukia we mwenyewe. Wa wudia alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, vitakuja kugawiwa vitabu vyenye maandiko ya amali za mtu, na mtu mwenyewe anayehusika apewe maandiko yake. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, baada ya kugawiwa vitabu vilivyoandikwa amali za watu, wenye makosa utawaona yanawatisha yaliyoandikwa humo. Yani akisoma anayakumbuka kweli, hili nilifanya, lakini hii si nilikuwa natania tu. Hakuna utani.
Kwa hiyo anatishika mtu kwa kuona jinsi mambo yake yalivyorekodiwa vizuri. Wayakuluna, na watasema watu baada ya kuona kumbukumbu za amali zao, ya wailatana, ole wetu sisi leo tuko pabaya. Mali hadha alkitab, kitabu cha aina gani jamani hiki? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu hakikubakisha dogo kubwa, kimeandika. Na bahati mbaya au nzuri, sio kwamba mambo ya kusingiziwa, kila unalolikuta humo akili yako siku hiyo itakuwa full charged, unakumbuka kila kitu, ulikifanya wapi, kwenye mazingira gani, saa ngapi, ilikuwaje. Kweli hivi vyote vyangu vinanihusu, na maeneo maeneo utayakumbuka. Kwa hiyo utabaki kusema ya wailatana mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu cha aina gani jamani hiki? Hakikusaza jambo dogo kubwa, kimeandika. Wawajadu ma amilu hadira, watayakuta watu walioyafanya duniani yamekuwa presented, yote yamo mle kitabuni. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako hamdhulumu yoyote. Madam ni chako ulifanya, utakikuta umo, na ukikiona unakikumbuka vipi ulikifanya. Kwa hiyo ni onyo ndogo ndogo hizi nyingi zinazofanyika mara kwa mara, yani unajitengenezea mzigo mkubwa. Hata jumba la ghorofa 10 limejengeka kwa tofali moja moja. Fundi kachukua tofali kaweka, kachukua kaweka, kakazia kazia, akaweka na roho nyingine akafunga, akaweka weka, mpaka ukuta umepanda, mpaka nyumba imekamilika. Kwa hiyo na wewe unadunduliza tu vitu vya uzembe uzembe mara kwa mara, mara umefanya hichi, mara hichi, mara hichi, wewe unakusanyiwa tu vitu vyako. Siku ya kukutana na Mola wako anakukabidhi vyote ulivyofanya. Anasema hatupi hata kimoja, hata kiduchu pia. Wa in taku hasanatan yudhaifa, hicho kiduchu chako kama dhara, kama kitakuwa ni chema, ni amali njema, Allah akasema anaikuza. Wewe ukishafanya, anaitunza, anaikuza, inakuwa inaongezewa ukubwa wake, inaongezewa thamani yake, yanaongezeka na malipo utakayolipwa. Wa in kana tilka dharrati, ikiwa hiyo dharra ambayo ndo kigezo cha amali yako, hasana, ni jambo jema, yunammiha, Allah huwa anaikuza amali hiyo njema, au analikuza jema lako hilo dogo. Wayajaluha adhaafan kathira, kwa sababu kinakuwa anakijalia baadaye kinakuwa ni mrundiko wa vitu vingi vikubwa. Yani wewe binadamu hapo ukienda kupima, mwingine una kilo 60, 80, mwingine wanafika mpaka 100, lakini asili yako ulipoanza, si ulianza na seli moja tu, alafu zikawa mbili, ilipoungana ya dume na jike, seli mbili ndio hiyo amshajun nabtalihi, amshajun nutfatun amshaj, sperm na ovum. Yani hiyo hata kama inawekwa hapa juu ya karatasi huoni kwa jicho lako moja, kumbe ndo katengenezwa bonge la mtu mbabe kweli kweli. Akuuliza, wewe unajua mimi nani? Shenzi wewe, nitakufanyishia manii yanakwambia hivyo. Kwa hiyo usishangae kwa Allah kijiamali chako kizuri kidogo akakiweka pahala kikawa kinakuwa kama zilivyokuwa zile seli mbili, pakafanyika ukuaji, zikawa 4, 8, 16, 32. Maana inagawika seli kila baada ya muda fulani inagawika seli moja moja. Kama zilianza mbili mbili, hizi zikikatika, kila moja inatoa inakuwa mbili. Kwa hiyo mbili zitazaa nne, na nne hizi kila moja katika hizi inakatika, zinakuwa mbili mbili tena, Zitakuwa 8. Ndo linavyofanyika hilo tonge la damu, likaja likawa pande la nyama, halafu likawa mfupa, mfupa ukavalishwa nyama juu yake. Ni kwa sababu ya cell division, mpaka anakuja kutengenezwa kiumbe kamili, akawekewa component zake zote, mishipa miembamba miembamba ya fahamu, hujui imesukwasukwa vipi. We unajiona una akili tu, ukakaa darasani au ofisini kwako mwenyewe unapiga mahesabu ya mali, hujui Allah alivyokutayarisha na anavyokuhudumia. Hapo uhai anakuhudumia. Kuna mishipa midogo midogo imepangwa kiufundi kabisa ya kukufanya wewe uhisi, uwe na akili, uwe na hivi, halafu hata shukurani huna, jeuri, kibri. Kwa hiyo Allah haongei hapa kwa utani, anaongea seriously kwamba atamwadhibu mtu, kamgharamia, anamhudumia, halafu anakuwa kiumbe huyu hana shukurani, anakuwa useless, lazima aende motoni. Kama alichofanya mtu ni chema kiduchu, lakini chema, yudhaifaha, Allah atakikuza, atakiendeleza mpaka kiwe ni kingi, atakuja kulipwa malipo makubwa kwa amali ndogo. Wa yu'ti min ladunhu ajran azima, mbele ya Allah kwa hichi walichofanya waja wake, alichokikuza, atakuja kuwalipa ujira mkubwa. Man hamma bihasanatin wa lam ya'malha, mwenye kutia nia ya kufanya jema alafu asilifanye, katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila, Allah humwandikia mja wake huyu mbele yake kafanya jema kamili. Wa in huwa hamma biha wa amilaha, na ikiwa mtu katia nia ya kufanya jambo jema na akalifanya, katabaha Allahu lahu indahu ashra hasanatin ila sab'imiati dhifin ila adhafin kathira. Jema moja lililofanywa Allah anaanza kulilipa mara 10 mfano wake. Wengine wanaweza wakaongezewa mpaka mara 700, wengine wanazidi hata 700. Inategemea ubora wa utendaji wako. Ndio hiyo ufanisi katika kutenda. Kwa hiyo jema Allah analithamini hata liwe dogo, anasema atalikuza, lakini baya hakuzi, isipokuwa mtu mwingine ana mentality ya kwamba yale mabaya ndo hobi yake, maisha yote anayoishi duniani yeye ni mtu wa kufanya maovu tu. Akikosea kwamba ndo anafanya jema, halina address, yani halina anwani, hamkusudii Allah. Kwa hiyo kama hamkusudii Allah kafanya jema, linapotea bure. Allah anakuwa sio mdhamini. Tumesoma hapa juzi tu kwamba Allah amesema, Ibna Adam, ewe mtoto wa Adam, ana aghna shuraka yani shirki, mimi Mola wenu ni mkwasi, sitaki shirikisho, musinifanyie ushirika kwamba mnafanya mambo kwa ajili yangu muwahusishe na wengine tuwe pamoja. Sitaki kuwa pamoja na yoyote kwenye masala ya amali ya viumbe wangu. Mimi ndo Mola wenu na nyinyi ni waja wangu. Faman amila amalan, kwa hiyo yoyote kati yenu atakayefanya amali yake hata iwe njema, ashraka fihi ghairi, kwenye amali hiyo akamuhusisha na mwenzangu, yani mimi akanikusudia na mwingine pamoja na mimi, atakayefanya hivyo, taraktuhu wa shirkahu, mimi nitamwacha na huyo mwenzangu aliyeshirikishwa na mimi, najitoa kwenye udhamini wa amali hiyo. Sasa wako watu wanafanya mema, lakini ndo hawa waliosema wasifu wao hawakusudii radhi ya Allah, wanakusudia kupata sifa kwa watu na mambo mengine yanayofungamana na hayo, ria, sum'a, ujuba, yanaharibu amali za mtu. Kwa hiyo aya imemalizia wayuti min ladunhu ajran azima. Allah anasema hamdhulumu mtu katika waja wake, na anayefanya jambo dogo kama dhara, kama ni jema, Allah analithamini na analikuza, na kwa hilo hilo dogo Atakuja kukuta mfanyaji wa jambo hilo dogo mbele ya Allah kaandaliwa malipo makubwa, kwa sababu dogo lilianza, ila Allah kalilea, kalikuza, kaliendeleza. Kutokana na muda, inshallah tuishie hapo, na leo ni mwezi 27 Ramadhani, miadi yetu kwamba leo tunaifunga hii darsa yetu ya tafsiri ili tukafanye maandalizi ya sikukuu. Wengine hatuna amani majumbani, hasa kwa sisi vihande. Akina mama wanasumbua sikukuu za watoto wao, hawajapata nguo, hawajapata viatu, hawajapata hivi. Yeye mwenyewe mpishi wa futari hujamtafutia kijora sijui na nini. Kwa hiyo tufanye tuchakarike tu, tupunguze kidogo kesi nyumbani. Darsa yetu tutakuja kuianza kama dasturi, tukishakumaliza sita tu inshallah, Jumatatu inayoanza tutakuja. Ikitokezea dharura tutaambizana, wallahu aalam. Ila narudia tena mara moja, bismillahir rahmanir rahim. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhli, watu anaowachukia Allah ni wale ambao wanafanya ubakhili, wenyewe ni mabakhili, alafu wamechukua na tenda ya kuwazuia na wengine wasiwe wakarimu, wawe mabakhili. Jengine wanalofanya, wayaktumuna ma atahumullahu min fadli, wanayaficha yale mazuri ambayo Allah kwa fadhila zake kawapa katika mali na katika sifa za mtume wake katika kitabu. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, na pia makafiri kama hawa tumewaandalia adhabu ya kudhalilisha. Walladhina, na wengine ambao yunfiquna amwalahum riaa nnasi, wakitoa mali zao kwenye njia za kheri, huwa wanatoa kwa ajili ya kujionyesha kwa watu, hawakusudii kupata radhi ya Allah au thawabu. Wala yuminuna billahi wala bil yawmil akhir, wala nyoyoni mwao hawamuamini Allah wala hawaamini siku ya mwisho. Kwa hiyo wanachokifanya leo hawakusudii kije kiwafae kesho. Wanachokifanya leo wanakusudia kiwatoe hapa hapa, kiwapaishe, wasifiwe na nini basi. Waman yakuni shaitanu lahu qarinan, na yule ambaye shetani ndiye muambata wake, swahibu wake, fasaa qarina, basi shaitani ni muambata mbaya mno au rafiki mbaya mno kwa kuwa naye kila wakati. Wamadha alaihim, kwani kuna shida gani kwao? Watadhuriwa na nini watu? Lau amanu billahi, kama watakuwa na imani nzuri kwa Allah mola wao, watapata dhara gani? Wal yaumil akhiri, na kama wataamini kuna siku moja ngumu ya mwisho tunatakiwa tujiandae, wakawa na imani hiyo, wanapata tatizo gani? Wanadhuriwa na nini? Wa anfaqu mimma razaqahumullah, watadhurika vipi ikiwa walichopewa watakitumia kwenye njia za kheri kwa ajili ya Allah? Ni swali ambalo halikusudiwi kuwa swali, ni onyo. Huo ni uzembe na upumbavu, na matokeo yake hayatokuwa mazuri. Wa kana Allahu bihim alima, lakini wacha tu watu wafanye uzembe kama huo, ila Allah anawajua. Wa kana Allahu, hajawacha kuwa Allah bihim, kwao, aliman, ni mwenye kuwafahamu vizuri. Wazembe wazembe kama hawa Allah anawajua vizuri mwenyewe waja wake, atakuja kuwalipa matokeo ya kile ambacho leo wanafanya. Inna Allaha la yazlimu mithqala dharratin, Allah hatomdhulumu kiumbe wake kwa amali hata yenye uzito wa dharra. Kila kitu mtu alichofanya duniani atakikuta mbele ya safari. Wa intaku hasanatan, na ikiwa alichokifanya hicho kidogo ni kizuri, yudhaifha, Allah anakikuza, anakiongeza. Wa yuti min ladunhu ajran azima, na atakuja kulipa mbele yake Allah ujira mkubwa kwa kitu kidogo alichofanya mja wake, mpaka mwenye kulipwa atashangaa, kwa kile tu kile kile unalipwa hivi. Hiyo ni aya nambari 40. Siku tukija inshallah, kama uhai utakuwepo, Manake hatuna uhakika. Tutaondokea kwenye aya nambari 41 biidhnillahi taala. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illa Allahul halimul karim. Subhanallahi rabbil arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil karim. Nas'aluka Allahumma mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr wassalamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar. La tada' lana fi hadhihi saati dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala aiban illa satarta, wala daynan illa qadayta, wala maradan illa shafaita, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirati hiya laka ridan wa lana fiha salahun illa qadaytaha ya arhamar rahimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allahumma innaka qulta wa qawluka alhaqqu ud'uni astajib lakum. Fa innana nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Anta alimun bijamii hawaijina faqdiha, wa anta alimun bijamii uyubina fasturha, innaka anta allamul ghuyub. Rabbana ati kulla sa'ilin minna mas'alatahu wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah, innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif. Wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham. Innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana taqabbal minna siyamana wa salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana ya ilahal awwalina wal akhirin. Wa adkhilna aljannata dara an-na'im bifadlika ya dhal jalali wal ikram. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin. Silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi biadawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuklan wa la hawla lana wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.